Shukran Ann Macharia kwa taarifa hiyo. Na tukiachana na hayo ni kwamba kwa muda mrefu kazi za sulubu kama kusukuma mikokoteni zimedhaniwa kuwa za jinsia ya kiume katika jamii nyingi nchini Kenya. Lakini kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Melvin Nafula, kwake Doris Mumbi ambaye ni mkazi wa eneo la Githurai na mwenye umri wa miaka 22, dhana hiyo ni potovu, kwani yeye hupata riziki yake ya kila siku kupitia kazi hiyo.
Viungani mwa jiji kuu la Nairobi. Ni mtaa ulio na wakazi wengi kutoka sehemu mbalimbali ambao wamekuja ili kujitafutia riziki. Kila mmoja akijaribu kujitafutia kipato kwa njia moja au nyingine. Ni hapa ndipo nakutana naye Doris Mumbi, msichana mwenye umri wa makamo ambaye ni mkaazi wa hapa. Lakini kinachowastaajabisha wengi ni njia ambayo anaitumia kukimu mahitaji yake.
Sasa nikachukua machungwa. Kuchukua machungwa nikaona inanipeleka vizuri, na ndio maana nimestick kwa hiyo job mpaka saizi.
Kazi ya kusukuma mkokoteni ni kazi inayojulikana kuwa ya wanaume, na mara nyingi wanawake wakifanya kazi hii huonekana kuwa jambo lisilo la kawaida. Kwake Doris, kazi hii ni kama kazi nyingine yoyote, huku akiifanya kwa uchangamfu na bashasha isiyo na kifani.
Watu wengi hunichekelea, watu wengi wanaonanga kama supplies, watu kwa magari mpaka wanasimama kuniangalia. Hiyo ijawahi nifanya nikufe roho, kwa sababu kama unaweza sikiliza watu venye wanaongea, you can't succeed.
Hapa ananiarifu kuwa yeye hudamka asubuhi na mapema ili kujitayarisha kama tu mfanyikazi yoyote na kutoka nyumbani tayari kuianza siku yake. Anapotoka nyumbani huwaacha majirani wasijue anakwenda kusukuma mkokoteni sokoni. Anapofika sokoni, Mumbi huchukua mkokoteni wake na kwa neema yake Mwenyezi Mungu, yeye huanza safari yake ya kuchuuza machungwa kwa watu wa tabaka mbalimbali wanaofika sokoni hapo, huku akiwa na matumaini makuu kuwa mwisho wa siku atafanikiwa kupata mkate wake wa kila siku.
Mi huenda round. Unaona? Nikiekelea mzigo sometimes naenda round 44 naendana nikivuruta mkoko.
Ananisimulia kuwa akiwa kifungua mimba katika familia ya watoto wanne, ni jukumu lake kuona kuwa mamake na ndugu zake wengine wanapata mahitaji yao ya kimsingi, hasa ikizingatiwa kuwa wazazi wake walitengana kama angali mchanga.
Kama huyo mwenye ako form 2 na msupport na school fees, akikwambia ana bag, unaona? Maneno kama hiyo ya home tuna support.
Vilevile anasema alilazimika kusitisha masomo yake katika kidato cha 4 karo ya shule ilipokosekana, na hapo ndipo alifunga safari yake kutoka eneo la Chuka hadi mjini Embu, ambapo aliajiriwa katika kampuni ya KHA na kufanya kazi hiyo kwa mwaka mmoja kabla ya kutoka na kuja hapa.
Kafanya job for a whole 2016, then from there ndio sasa nikaanza maisha, nika resign December 2016, ndio sasa nianze maisha hii ya kuhustle.
Kazi hii hata hivyo ameifanya kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, na anakiri kuwa ina changamoto si haba, japo anapiga moyo konde ili kusukuma gurudumu la maisha siku baada ya siku. Wengi wa wanaofanya naye katika soko la Githurai wanafurahishwa na ujasiri wake, hali inayoashiria mkabala mzuri ulioko kati yake na wenzake.
Sukuma mkokoteni mama sio poa, but atafanya nini? Hakuna job. Ehe. Asukume ndio watoto wa na aweze kukomboa nyumba za wenyewe na aweze kupata riziki yake na ya mtoto. Atafanya aje? Ingekuwa kuna kazi ingine ifae yeye, it's okay, but njua hakuna, atajitahidi.
Yote inalingana. Pia hiyo kazi inafaa kufanywa na wanaume na wanawake, kwani pia wanawake siku hizi ni independent, hakuna kurely kwa mtu.
Matumaini ya Doris ni kuwa ataweza kujiendeleza maishani kupitia kazi hii anayoifanya, akiwahimiza wasichana wenzake ambao hawana kazi kuwa wasichague kazi, kwa maana kazi ni kazi.
Sio lazima uwe na pesa mingi ati ili usucceed, ama uwe na pesa mingi ili uanzishe maisha. Chenye kidogo tu uko nacho unaweza kifanya na uinue maisha yako. Unaona?
Wanasema kuwa mchagua jembe si mkulima na mtaka cha mvunguni sharti ainame. Doris ni mmoja wa wanaoamini msemo huu na ambao wameamua kujitahidi hadi watakapoafikia malengo yao maishani.
Ama kwa hakika mchagua jembe si mkulima na mtaka cha mvunguni sharti ainame. Doris ni msichana mmoja ambaye kati ya wengi ameitilia maanani misemo hii na kusema ya kwamba hatakufa moyo hadi pale atakapofaulu maishani. Melvin Nafula, KUTV.